Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qayyumis samawati wal ardhin. Mudabbiril khalaiq ajma'in. Ba'ithir rusul. Salawatuhu wa salamuhu alayhi ilal mukallafin lihidayatihim wa bayani shara'i'id din. Amma ba'd, usikum wa nafsi awalan bitaqwallah, faqad faz almuttaqun. Karibuni ndugu zetu wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala katika siku yetu hii ya mwanzo ya ufunguzi wa semina za maandalizi ya ibada yetu tukufu ya hija. Kwa ufunguzi tutamwomba Ustaz Ahmed Hamad atufungulie kwa Qur'an tukufu, then baada ya Qur'an tukufu ndio tutadeclare kwa kweli sasa semina imeanza na tutaingia katika mtiririko wa ratiba kama uliopangwa. Sheikh Ahmad, karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد، ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. صدق الله العظيم.
Naam, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Awali ya yote, mimi sio rasmi na mwenye uwezo huo wa kukaribisha, lakini nimekasimishwa hayo mamlaka kwa muda kutokana na udharura uliotokezea. Hivyo napenda nizungumze kwa utangulizi machache, kisha tuwakaribishe wageni wetu wote. Hivi taasisi yetu ya Tawheed Development Network au mtandao wa Tawheed ni taasisi inayojishughulisha katika, moja ya majukumu yake zaidi ni kuhamasisha waumini wa Tanzania yote bara na visiwani katika kutekeleza ibada hii ya hija ambayo ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Hivyo ina shughuli mbalimbali ikiwemo hii ya kuhamasisha waumini kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni taasisi ambayo imefanya shughuli hii kwa muda mrefu sasa, ni zaidi ya miaka 15 kwa hesabu ya kwangu. Kwa hiyo ni taasisi ambayo ina uzoefu na inafahamu changamoto nyingi na namna ya kuzitatua hizo changamoto kwa kuwa imekaa muda mrefu katika taratibu hizo. Naam, alhamdulillah, kwa mwaka huu pia taasisi imeandaa na kuhamasisha Waislamu waumini waweze kuitikia wito huu wa kufanya ibada hii tukufu ya haji. Katika safu za uongozi wa taasisi hii inaongozwa na mwenyekiti ambaye leo hapa naye hayupo, yuko Dodoma katika mihangaiko ya shughuli za kitaifa, lakini ana udhuru wa kimsingi. Naye ni mwenyekiti wetu ambaye anaitwa Profesa Musa Asad, na amekuwa mwenyekiti katika level hiyo tokea taasisi ianze na tokea taasisi na mpaka tunapoendelea hivi, yeye ni mwenyekiti, lakini pia akisaidiwa na Injinia Musa Nati, nadhani naye ni maarufu, wengi tunamfahamu. Kwa sababu ya dharura za kimaradhi leo hakuonekana, lakini mara nyingi huwa anaonekana siku kama ya leo. Kwa hiyo naye ameomba radhi kwa kutokuwepo leo, huenda akawepo katika siku zijazo, lakini yeye ni mwenyekiti makamu. Lakini pia Injinia Musa Nati pia ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya safari. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunakuwaga naye mwanzo hapa hadi mwisho, hadi airport, watu wanapokwenda wanaporudi, yeye anakuwa anahakikisha waumini au mahujaji wageni wa Allah wanaenda salama, wanarudi salama. Baadhi wa viongozi wengine ni makatibu.
Naona leo wapo makatibu, kuna katibu Sheikh Abdalla Mkopi, nadhani huenda akafika baadaye. Lakini pia tuna katibu Mama Khadija, yeye yuko around hapa, anaweza akaonekana. Kwa wamama wanaweza wakamuona, labda atasimama atawevu, lakini mnamuona nadhani. Naye yuko mstari wa mbele sana katika kuhakikisha mahujaji wanaandaliwa, wanakwenda, wanahiji, wanarudi salama. Kwa hiyo chochote ambacho mnaona kinatatiza au mnataka ufafanuzi zaidi, basi Madam Secretary yupo. Lakini pia Sheikh Mkopi pia yupo. Kwa hiyo akifika tutawatambulisha. Lakini pia tunao maafisa mbalimbali watendaji katika hiyo level ya uongozi. Kuna madaktari ambao huwa mara zote wanaambatana na msafara kabla, katika maandalizi na wakati wa safari, lakini pia hadi kurudi, kuhakikisha kwamba watu tunaenda vizuri na afya zinakaa sawa sawa. Kwa hiyo tunaye daktari wa kiume ambaye ni mimi, naitwa Saidi Kuganda, ni daktari medical specialist. Kwa sasa niko Muhimbili National Hospital, lakini mara nyingi naangalia shida au tafrani za kina baba, lakini wakati mwingine dharura ikitokezea hadi kwa kina mama. Lakini pia daktari wa upande wa kina mama tunaye Dr. Zahra Sud, yupo ana wave namuona. Kwa hiyo shida zozote za kiafya afya mwaweza mkamuona huyo. Lakini pia tunao watendaji wengi kwa sasa, wengine wako hapo nje. Kuna Da Sofia mnamjua, office administrator wetu yupo na leo yuko hapa, kwa hiyo ofisi yake ikaweka pale nje. Lakini pia tuna watendaji wengine, Ustaz Mwenye Mvua yupo, yeye yuko kwenye harakati harakati tu, hata kuwevu hawezi, lakini yupo namuona. Na Ustaz Yusuf Asad pia namuona yupo. Kwa hiyo wapo viongozi kadhaa ambao mara nyingi huwa tunaambatana nao katika msafara wote. Kwa hiyo kwa Tauhid huwa tunaenda na viongozi wa kutosha ili kusaidia mambo yasiwe magumu wakati wa safari. Kwa hivyo kwa huo utangulizi mfupi, kwa niaba ya taasisi tunasema karibuni sana, na tunawahamasisha pia mje na ndugu na jamaa na marafiki katika hizi semina, kwa sababu semina hizi hazitengwi kwa ajili ya wageni wa mwaka huu tu, hata aliyetangulia kuhiji, hata ndugu na jamaa, hata wale ambao bado hawajatia nia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi al-ajilla wa ba'd. Ndugu zangu mahujaji, kwanza kabisa namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukutana nanyi leo hii katika semina hii. Lakini la pili, namshukuru Allah pia kwa upande wangu kuwa ndio mfunguzi, mtoa mada wa kwanza kabisa, na hii bahati naipata hata mwaka jana niliipata pia, kwa hiyo bado anaendelea kunipendelea. Sasa katika sabikuna sabikuna na mimi nipo. Naam. Lakini lingine, nawapeni pongezi kwa kukusudia kwenda kufanya ibada tukufu. Ni ibada ambayo inahitaji moyo na juhudi kubwa sana. Wengi huwa wanashindwa, si kwamba hawana mali, bali inakuwa ni tatizo kutumia mali zake katika kufanya ibada ambayo akirudi hapa hakuna faida aliyoipata kwa mtizamo wa kimali, kwa maana hana faida ya kipesa iliyozidi katika mali zake, bali zimeondoka. Anaona shida yeye kufanya hivyo. Mwenyezi Mungu awajalie, awawezeshe kufika na kutekeleza ibada ya hija, na Allah pia ajalie murudi salama. Lakini kubwa zaidi, Mwenyezi Mungu aikubali ibada yenu na awalipe kile ambacho alichokusudia kuwalipa. Ama kuhusu mada yetu ya leo, kama aliposema MC kwamba tutaangalia maana ya hija, kwa sababu tunaenda hija. Sasa kama tunaenda hija, yapaswa kujua nini hiyo hija yenyewe, lakini yapaswa kujua pia faida gani ambaye atakayepata huyo ambaye anaenda hija, ili angalau imtie moyo. Kama kulikuwa na vishawishi vya sheitani vya hapa na pale, sheitani anaweza kawa mwanadamu au anaweza kawa sheitani wa kijini. Kwa hiyo kutokana na vishawishi hivyo, akijua maana yake na faida yake, inawezekana kwa uwezo Allah asirudi nyuma, akaendelea mpaka akakamilisha lile ambalo alilokusudia. Tukianzia na nukta ya kwanza, maana ya hija. Hija ni kitu gani? Hija ni tamko ambalo unaweza ukalitamka kwa njia mbili. Ima ukasema hija kwa kuanzia na kasra, au ukasema hajja kwa kuanzia na fatha. Kwa hiyo unaweza ukasema hija au unaweza ukasema hajja, lakini kwa njia zote hizo lina maana moja. Na kwa kawaida katika matamko ya lugha ya Kiarabu, tunapotaka kujua maana yake tunaangalia katika mitizamo ya aina mbili. Mtizamo wa kwanza ni mtizamo wa kilugha, kwa maana unapotamka tamko lote la Kiarabu ama anaposikia Mwarabu yeyote, ukiachia mbali ambao waliosoma walioelimika, lakini wale ambao hata kama hawajaelimika wako tu huko vijijini wanalima huko wanafanya shughuli zao, ukitamka neno hija yeye ataelewa kwa maana gani? Kwa hiyo kwa mtizamo huu wa kilugha, hija ina maana ya alqasdu, ni kukusudia. Hija ina maana ya kukusudia, kwa sababu swala zima la kwenda na maandalizi yaliyopo na ugumu wake mpaka kufika mahala husika yaonesha kweli wewe umekusudia. Kwa hiyo maana ya kilugha ya hija ina maana ya ni kukusudia. Lakini kwa mtizamo wa pili, tunaposema hija tunakusudia nini kwa mtizamo wa Waislamu kwa ujumla na wataalamu wa ibada na fiqhi kwa ujumla? Kwa nini tumewataja Waislamu au wataalamu wa ibada na hija kwa ujumla? Kwa sababu tamko moja linaweza likatumiwa katika mazingira tofauti na likiwa na maana tofauti. Sasa sio watu wote au jamii zote ambao wanaweza akatumia neno hija kwa maana hii ambayo tunayoikusudia sisi hapa. Tuchukue mfano mmoja hata wa Kiswahili. Kuna baadhi ya matamko kwamba unaweza ukayatumia katika mazingira fulani ikawa tofauti na maana iwapo utalitumia katika mazingira mengine. Kwa mfano tukichukua neno kata. Kata, ukiwahusisha watu ambao wameshika kamba na kisu, halafu kamwambia kata, yeye ataelewa kwamba unamwambia atenganishe ile kamba vipande vipande. Hii ndo maana ya kata. Lakini neno hili hili ukiwahusisha wateka maji, ukimwambia kitu kata, yeye atajua kile chombo ambalo cha kutekea maji kupeleka sehemu nyingine. Lakini hivyo hivyo ukiwahusisha wanasiasa neno kata, wao wataelewa kwa maana area ni sehemu fulani ya majumba fulani au ya majengo fulani au ya mji fulani. Kwa hiyo utakuta kwamba kila watu wametumia neno kata kwa maana inayowahusu wao, na ndiyo hivyo hivyo maana ya hija, kwamba wapo wanatumia kwa maana nyingine, lakini sisi tunatumia maana ya hija kama ifuatavyo. Wanasema alhajju huwa qasdu mawdhi'in makhsusin fi waqtin makhsusin lilqiyami bi'amali makhsusatin bisharaiti makhsusatin, kwamba hija ni makusudio kuelekea mahala maalumu, ni makusudio ya kuelekea mahala maalum, lakini kwa muda maalum, kwa ajili ya kazi maalum, kwa sharti maalum. Kwa hiyo imekusanya kwanza mahala, imekusanya muda, imekusanya shughuli, lakini na sharti ambazo zitazokamilisha shughuli hizo. Sasa aliposema kwamba kukusudia mahala maalum, anakusudia Albaitul Haram wa Arafa, anakusudia msikiti mtukufu ambao uliopo pale Makka, na anakusudia katika viwanja vya Arafa. Hizo ni sehemu muhimu sana katika ibada ya hija kuliko sehemu nyinginezo. Msikitini Makka kuna mambo mengi ambayo mtaenda kuyafanya kipindi cha hija na umra, lakini kubwa zaidi kuna tawafu ya hija. Hiyo lazima ipatikane. Imetajwa Arafa pia kwa sababu kusimama Arafa ni nguzo muhimu sana kuliko nguzo zingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizingatia Arafa kuwa ndio hija yenyewe aliposema alhajju Arafa, hija yote bwana ni Arafa. Ukiwahi Arafa umewahi hija. Na ndio maana aliyefafanua maana ya hija kwa maana ya kuwa sehemu maalum au mahala maalum, akataja hizo sehemu mbili, akataja Almasjidul Haram, lakini akataja na Arafa. Akiendelea aliposema kwamba fi waqtin makhsusatin, muda maalum, anakusudia ashharul haji, ni ile miezi ya hija. Hija ina miezi mitatu. Kwa mwezi wowote ule katika hiyo mitatu unaweza ukahirimia au kunuia ibada ya hija na ukaanza kusafiri. Miezi hiyo ni mfungo mosi, mfungo pili na 10 la mwanzo la mfungo tatu. Kwa hiyo huo ndio muda wa kunuia hija. Yeyote anayetaka kunuia hija basi anuie katika miezi hiyo miwili na siku ile 10 la 10 la mwanzo la mfungo tatu. Lakini aliposema lilqiyami bi a'mali makhsusa, kwa ajili ya kwenda kutekeleza shughuli maalum, anakusudia alwuqufu bi'Arafa watawafu wasayu wa ghairiha. Kuna shughuli za kusimama Arafa, lakini kuna shughuli za kulala Muzdalifa, lakini kuna shughuli za kutembea kati ya Safa na Marwa ukiwa ndani ya Masjidi Al-Haram. Hizo ni baadhi tu ya shughuli ambazo zitaenda kutendeka katika ibada mzima ya hija ambayo mnaiendea.
Lakini aliposema bisharaiti makhsusa, kwa maana hija ina sharti maalum ambalo leo sio muda wake. Insha Allah masomo yajayo yatakuja kuelezea sharti, nguzo na kila kitu ambacho kinahusiana na ibada ya hija. Kwa hiyo tuwe wapole kweli kwa leo, tusubiri siku hiyo ikifika muda wake. Tayib, baada ya kuelewa kwamba ibada ya hija kumbe ni kukusudia mahala maalum kwa muda maalum na kutenda kazi maalum, lakini kwa sharti maalum. Hebu tuangalie, je, amri hii ya kwenda kufanya ibada ya hija ni lazima au khiari? Na kama ni lazima, aina gani ya ulazima? Kwa sababu sheria ya Kiislamu neno fardh au wajib wamegawa katika sehemu mbili. Kuna wajibu ambaye anatakiwa kila mtu atekeleze yeye mwenyewe bila ya kuwategemea watu wengine. Hii wakaita fardhu ain. Kwa hiyo fardhu ain kwa maana ni la jambo la lazima kila mtu atekeleze mwenyewe bila ya kuwakilishana, kama vile uwajibu wa swala tano. Haiwezi ikatokea kwamba leo nimechoka, nenda kaniswalie adhuhuri yangu, au nenda kaniswalie laasiri yangu, au mimi leo naumwa kweli kweli, hata kusimama siwezi, naomba ukaniswalie swala yangu. Hili swala halipo, unatakiwa utekeleze wewe mwenyewe. Kwa hiyo ibada kama hii na nyinginezo ndio zinaitwa faradhu aini, ni ulazima wa kila mtu atekeleze mwenyewe. Lakini uwajibu wa aina ya pili ni ule uwajibu ambayo inawahusu Waislamu wote kwa ujumla, lakini wakitekeleza baadhi ya watu kwamba ule uwajibu inakuwa tayari umeshakamilika na wengine hawatodaiwa. Aina hii ya ibada inaitwa fardhu kifaya, kwamba ni ulazima ambao wengine wanaweza wakawatosheleza wengine. Kwa hiyo wakitokea watu kusimamia ibada hiyo na wakaikamilisha kama inavyohitajika, basi watu wa mji ule wote wanahusishwa na thawabu na kufutiwa madhambi. Lakini kama ikitokea uwajibu huo umepatikana katika jamii hiyo, haukuweza kutekelezwa na yeyote, basi jamii yote hiyo inahusishwa na madhambi, hata kama wewe ukuwepo katika hilo tukio. Kwa mfano, tukafiwa na Muislamu mwenzetu, ikatokea hakuna yeyote aliyeshughulikia mazishi yake, basi sisi katika jamii hiyo sote tunapata madhambi kwa sababu hatukutekeleza uwajibu ambaye tumetakiwa tutekeleze kwa ujumla. Lakini wakitekeleza baadhi ya watu, wengine wanakuwa tayari wameshakamilisha. Tayib. Ama ibada ya hija inakuwa katika fungu gani? Ibada ya hija inakuwa katika fungu la mwanzo, kwa maana ni faradhu aini, kwamba kila mtu aende akatekeleze mwenyewe. Lakini tu ibada hii imepewa ofa moja, kwamba inawezekana kabisa kwa dharura akakutekelezea mtu mwingine. Mtume sallallahu alayhi wasallama alimsikia sahaba mmoja anahirimia hija kwa kusema Allahumma labbaika an Shubruma, Allahumma labbaika an Shubruma, ewe Allah, nakusudia nimuhijie Shubruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita, hebu njoo hapa, umekusudia kumuhijia Shubruma, je, wewe mwenyewe ushawahi kuhiji? Akasema hapana, sijawahi kuhiji. Akamwambia hanza ya kwako, alafu ndipo muhijie huyo Shubruma. Kwa maana ili uweze kumuhijia mtu mwingine kwa sharti wewe mwenyewe tayari umeshakamilisha wajibu huo. Lakini kama haujawahi kutekeleza wajibu wa hija, huna ruhusa ya kumwijia mtu mwingine. Kwa hiyo ni fardhu aini, lakini kuna mpenyo maalumu ambaye ofa imetolewa kwa ajili ya mazingira mbalimbali na dharura mbalimbali. Hiyo ndiyo imana ya ibada ya hija na hukumu zake. Lakini je, uwajibu huu unakuja kwa haraka au hata kwa kuchelewa? Kuna baadhi ya mambo ya wajibu inawezekana ikafikia wakati wake, lakini unaweza ukachelewesha mpaka baadaye. Lakini mambo mengine ya wajibu ikifikia muda wake hautakiwi kuchelewesha, kwamba pale pale unatakiwa utekeleze uwajibu wake. Sasa je, hija ipo upande gani? Hija ipo katika upande ambao wanawazuoni wametofautiana. Wapo walioangalia kwa maana uwajibu ukishakamilika hakuna kusubiri, wakati ule ule unatakiwa utekeleze ibada hiyo ya hija iwapo uwezo na masharti yamekamilika. Lakini wengine akasema hapana, kwamba inawezekana ukawa na uwezo na ukachelewesha ukaenda mwaka unayefuata, kwa sababu wajibu wako utabakia kwako mpaka pale utakapoutekeleza. Lakini kauli ile ya kwanza ndio wengi wameichukua, kwa sababu mwanadamu hajui maisha yake yanaishia lini. Kwa kuwa ukamilifu wa maandalizi unayo na sharti zimeshakamilika, kama haukutekeleza na ukaondoka, manake unaondoka na deni hilo, utaenda kulilipa vipi kule akhera? Kheri Allah kujalie umeacha watu ambao wanaojitambua, ikiwa watoto au ndugu na jamaa, kwamba wakaona kwamba wewe ulikuwa na uwezo na ukashindwa kutekeleza, basi wanaweza wakakutekelezea wewe baada ya kuondoka kwako. Hii itakuwa ni kheri kwako. Lakini kama hukuacha watu ambao hawakuwa na elimu hiyo na wala hawakuwa na utaratibu huo, maana yake unaondoka na deni ambalo litakuja kukugharimu. Kwa hiyo ihtiyatan, kwa tahadhari, kwamba mtu pale pale ambapo anapopata uwezo anatakiwa haraka sana aitekeleze ibada hiyo kabla haijafika mwisho wake wa maisha hapa duniani. Ndugu zangu mahujaji, baada ya utangulizi huo, sasa hivi tunaangalia kwa nini Allah amefaradhisha ibada hii, ina faida gani? Au kwa kuacha pamoja na kuwa uwezo unao ina hasara gani? Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi akamlazimisha mtu jambo isipokuwa lina maslahi kwa yule ambaye anayelazimishwa. Tofauti na mwanadamu alivyo, inawezekana akamlazimisha mtu jambo ikawa faida inarudi kwa huyu mwenye amri, au ikawa faida inarudi kwa yule ambaye anayetekeleza. Kwa mfano, mtoto unamwamrisha ajitahidi kuelekea shuleni, faida itarudi kwake yeye mwenyewe. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anayowaamrisha wanadamu, basi faida zote zinarudi kwa wanadamu wenyewe. Yeye hana dhiki yoyote, ana shida ya watu wake wamtendee jambo ili anufaike. Hakuwaumba wanadamu kwa ajili ya kujinufaisha, bali ameumba wanadamu kwa ajili ya kumwabudu yeye peke yake bila ya kumshirikisha, kama alivyosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, kwamba sikuumba wanadamu na majini isipokuwa lengo kuu waweze kunitambua. Kwamba unapomtambua Allah ndiyo unaweza kumpa haki yake na heshima zake kama anavyohitajika. Ni sawa sawa na mwanadamu, wakati mwingine inawezekana ukamdharau mtu, kumbe ana daraja ya juu kuliko wewe katika mazingira fulani. Kwa hiyo unapomfahamu basi utampa ile haki yake ambayo tunayofahamu. Tuchukue mfano mdogo tu hapa pamezani. Tunaye Dr. Kuganda, unamkuta mtaani namba, vijana tu wa Dar es Salaam hao wanafanya shughuli zao, kumbe ana kitu ambacho ni muhimu sana ambacho tunaweza Tukafaidika naye. Sasa tutawezaje kumpa haki yake na kumheshimia kama ilivyo? Lazima tumfahamu. Na ndivyo hivyo hivyo Allah unapomfahamu ndio unaweza ukampa haki yake kama inapohitajika. Sasa kwa ujumla wake, faida inayopatikana katika ibada ya hija kiujumla, kwamba hija ni madrasa, ni shule. Alhajju almadrasa, alhajju madrasa. Hija ni shule, inamwandaa mwenye kufanya ibada hiyo katika mazingira mbalimbali, katika mazingira ya kiafya, katika mazingira ya kiuchumi, lakini katika mazingira ya kiimani. Yote hayo unaweza ukayapata katika ibada hii ya hija. Ndugu zangu, tukianzia na hija, inamwandaa mtu katika mazingira ya kiimani, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alijalia Uislamu huu umejengwa katika nguzo tano. Uislamu huu umejengwa katika nguzo tano, ikiwepo shahada mbili, ikiwepo swala, ikiwepo zaka, ikiwepo funga na hija. Nafikiri ni nguzo maarufu sana kwa Waislamu. Ni wachache mno ambaye wasioweza kuzifahamu hizo. Sasa hizi ndio nguzo, lakini sio ndio Uislamu wenyewe. Naweza nikashangaza kidogo kwamba nikisema hija na swala na funga na zinginezo sio ndio Uislamu wenyewe, wakati tushajua kwamba Uislamu ni kutekeleza hizi ibada. Lakini kumbe Allah akukusudia hizi ibada ndio lengo lenyewe, bali alikusudia hii ni njia tu kufikia katika lengo. Hilo lengo ndio Uislamu wenyewe. Hebu tuangalie faida za hizi ibada kwa uchache tu. Kwa mfano, tukiichukua swala, Allah anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kwamba swala inamzuia mtu kutokana na munkar wal fahsha. Munkar ni kila aina ya zagazaga za kimaasi zinaitwa munkar, lakini fahsha ni zinaa. Asilimia kubwa katika Qur'ani inapotajwa fahsh inakusudia maana ya zinaa. Kwa nini imetajwa peke yake wakati hii ni maasi pia? Ni kutokana na ukubwa na madhara makubwa ambayo yanapatikana katika swala zima la zinaa. Lakini tusiingie huko, tuone kwamba swala inamzuia mtu kufanya maasi. Sasa ikiwa swala inamzuia kufanya maasi, maana yake inamwandaa Muislamu huyu awe raia mwema. Kwa hiyo yule ambaye asiyefanya maasi, maana yake atajengeka na tabia njema, na aliyejengeka na tabia njema ni raia mwema. Funga, watu wakiikamilisha vizuri, Mwenyezi Mungu anajalia wanakuwa wacha Mungu. Allah aliposema kutiba alaikum siyam, mwisho kabisa ya hii aya akasema la'allakum tattaquna, ili muwe wacha Mungu. Mcha Mungu ni mwenye tabia njema, na kiwa mwenye tabia njema maana yake ni raia mwema. Na ndivyo hivyo hivyo ibada zingine zinamfanya mwanadamu abadilike kutoka tabia mbaya aliyokuwa nazo kwenda katika tabia njema. Sasa hii tabia njema ndio lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, nao ndio Uislamu. Uislamu ni tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaqi, hakika mimi nimeletwa kwenu ili nije kukamilisha tabia njema, kuleta huu Uislamu. Kwa Uislamu ni tabia njema, na tabia si njema ni kinyume cha Uislamu. Na ndio hivyo hivyo hata mitaani utakuta mtu anafanya baya, alafu watu wasema ah, yule bwana anafanya kama siye Muislamu, kwa sababu anajua kwamba Muislamu lazima atatenda matendo mema, na ndio Uislamu wenyewe. Uislamu ni tabia njema. Sasa iweje leo hii tuna idadi kubwa ya Waislamu kwamba wanatekeleza ibada hizi wakati wote, lakini bado mabalaa yanaendelea katika jamii zetu. Ukiangalia kwa mtizamo wa haraka haraka, Waislamu ndio wanaongoza kwa mabalaa. Ukitaka kujua hilo, hebu angalia katika ibada ya funga ya Ramadhani. Ndani ya Ramadhani utakuta mabaa pia yanafungwa. Kwani Wakristo hawapo? Wapo. Na kwa nini yafungwe? Manake wanywaji wakuu ni Waislamu. Na ndio maana takwimu waliotoa Wakristo kusema kwamba Wakristo ni wengi kuliko Waislamu, Waislamu wakalipuka, haiwezekani, sisi ni wengi zaidi, sisi ni 70%, 80%, kwa sababu sisi tuna sababu nyingi za kuwa wengi. Tunaoa wake zaidi wanne, kama nitamkera mtu anisamee. Tunaweza kuoa wake mmoja, wa pili na watatu, wanne, maana swala gumu sana hili. Lakini kila mtu mmoja, kila mke mmoja azae watoto wanne tu, mtoto mmoja tu, maana yake kwa mpigo nitakuwa na watoto wanne kwa mara ya kwanza. Lakini Mkristo yeye anaruhusiwa kuoa mke mmoja peke yake. Akizaa mtoto wa kwanza maana yake ni huyo mmoja, yeye ana mmoja na si wanne. Kwa kuangalia idadi hizi inaonyesha kwamba Waislamu watakuwa ni wengi zaidi kuliko Wakristo. Lakini mtizamo wa wale waliotoa takwimu ile ya kwanza haikuwa hivyo. Wao walichoangalia utendaji na maisha ambayo wanaishi jamii hii. Kama itakuwa munakutana munakutana katika mabara mbalimbali na mnatenda kwa pamoja, wanajua ni wenzao. Kama ni Muislamu hawezi akaonwa katika mazingira hayo, lazima atajiepusha. Na ndio maana akasema Waislamu ni wachache kuliko Wakristo wakiangalia mtizamo huo. Kwa hiyo tunaona kabisa hija na ibada zingine zinamshepu mtu kutoka katika mazingira mabaya na kumpeleka katika mazingira mazuri. Kwa hiyo faida ya kwanza kwamba Allah anajalia baada ya kutekeleza wewe ibada ya hija inakufanya kwamba tauhidi yako na ikhlasi yako iwe madhubuti zaidi. Hii ni faida ya kwanza, kwamba faida ya kuwepo itikadi na imani kuwa madhubuti itakusaidia katika kujiondoa kabisa katika yale ambayo Allah ameharamisha na kutekeleza yale ambayo ameamrisha na kuwa katika mazingira bora. Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albaiti an la tushriku bi shay'an wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i sujudi. Hii Surati al-Hajj aya ya 26. Allah anasema wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt, kumbuka tulipomuonesha Ibrahimu mahala Al-Kaaba ilipo, kwamba Al-Kaaba msingi wake ulijengwa tokea enzi hizo kabla ya Adam hajaumbwa. Sasa iliingiliwa na mafuriko na mambo mbalimbali mpaka ukafukika kiasi ambacho haifahamiki hii Kaaba iko wapi. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtoa Nabii Ibrahim kutoka Palestina kuelekea nchini Maka. Kipindi hicho hakuna watu, kukiwa na pori, hakuna mimea, hakuna maji, hakuna chochote. Na akamwelekeza namna ya, na akamwamrisha namna ya kujenga ile Al-Kaaba na akamwonesha mahala ilipo. Kwa hiyo wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt, kwamba Allah alimuonesha Nabii Ibrahima mahala ambapo Kaaba ipo ili anyanyue zile kuta zake. Lakini akamwamrisha wakati unajenga au baada ya kujenga, alla tushriki bi shay'an, usinishirikishe na chochote.
Kwa maana usiwe mshirikina katika swala zima la ujenzi wa hiyo Al-Kaaba au katika swala zima la utekelezaji wa ibada hizo, kwa sababu kujenga Al-Kaaba ni ibada. Kwa hiyo usije ukaifanya ibada hii kwa ajili ya asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo hivyo hivyo ibada zetu zote, ikiwemo ibada ya hija na zinginezo, kwamba tunatakiwa tuitekeleze tukiwa na ikhlas, ni kwa ajili ya Allah peke yake na wala bila ya kumshirikisha na chochote. Lakini pia akasema watahiri baiti ya litaifina, na itaharishe nyumba yangu hii Al-Kaaba kwa ajili ya wale ambaye watakayekuja kuizunguka hii Al-Kaaba. Walqaimina warukai sujudi, na uitayarishe nyumba hii kwa ajili ya wale ambao watakayekuja kwa ajili ya kuswali. Kwamba nyumba hii ilikuwa imevamiwa na watu wa aina tofauti. Ilivamiwa na Waislamu wenye kutekeleza ibada kwa ajili ya Allah, lakini ilivamiwa na wasiokuwa Waislamu wakatekeleza ibada ambayo si ya Allah na kueneza masanamu na uchafu mbalimbali katika ile Kaaba. Kwa hiyo Ibrahim akamwamrisha aitoharishe, kwa maana ya kuwa muda wote Al-Kaaba haitakiwi kuwa ina uchafu na wala masanamu ndani yake, na wala haitakiwi kutekeleza ibada hiyo kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala hili la Nabiyullah Ibrahim baada ya kumaliza kuijenga Al-Kaaba, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha sasa awaite watu na aitangaze ibada ya hija. Kipindi hicho anapewa amri hii, yuko pale Makka na hakuna watu na hakuna miji. Nabii Ibrahim likawa jambo gumu sana kwake. Sauti ya aina gani ambayo nitakayoitumia ili iweze kufika sehemu mbalimbali? Lakini kuna wengine bado wapo katika matumbo ya mama yao hawajazaliwa, lakini wengine wapo katika migongo ya baba zao bado hawajatoka huko. Hizi taarifa zitawafikiaje? Nabii Ibrahim malalamiko haya akampelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hadithi aliyopokea Ibn Mas'ud, Ibn Abbas radhiallahu anhu, anasema lamma faragha Ibrahimu min binai al-Kaaba, alipomaliza Nabii Ibrahim kuijenga ile al-Kaaba, qila lahu, akaambiwa waadhin fi nnasi bilhajj, watangazie watu ibada ya hija. Akaona jambo zito sana, akauliza wama yablughu sauti, hivi sauti yangu hii ndogo itafika kwa nani? Itafikia wapi mpaka watu wote wa dunia mzima wawe wameisikia kauli hii na kuitikia ili watekeleze ibada ya hija? Uwezo huo sina Allah. Akasema adhin wa alayya albalagh, wewe toa tangazo, lakini swala la kufikisha niachie mimi. Kwa hiyo Allah ndiyo anayefikisha sauti ile ya Ibrahima kwa watu wote duniani, awe amezaliwa, awe tumboni, awe mgongoni kwa baba yake, lakini hii sauti itafika kwake. Nabii Ibrahim alayhi salam akapanda katika mlima, ni mlima ambao unaitwa mlima wa Abi Qais, Abi Qabis. Alipofika pale akasema, ya ayuhan nasu, enyi watu, inna Allaha qad amarakum bihajji hadha albaiti, hakika ya Allah amekuamrisheni muikusudie nyumba hii kwa ibada, liyuthibakum bihi aljanna, ili aweze kukulipeni pepo. Ameamrisha, lakini faida bado inarudi kwa watekelezaji. Kwa hiyo amewatangazieni ibada hija, amekuamria ibada hii ya hija ili aweze kuwalipa pepo. Wayujirikum min adhabin nari, na aweze kuwalinda na adhabu ya moto. Fahujju, basi tekelezeni ibada ya hija. Tayib, tangazo hili baada ya kutoa Ibrahim alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala akalifikisha kwa kila kiumbe aliye hai na aliyekuwa tumboni kwa mama yake na yule ambaye hata mimba yake haijatungwa yupo katika anga za roho. Akasema faajaba man kana fi aslabi rijali wa arhami nisa. Tangazo hili na wito huu ukajibiwa wale ambao waliokuwa katika migongo ya wanamume kabla hawajaundwa kuwa wanadamu katika matumbo ya mama yao, lakini pia hata wale ambao waliokuwa katika matumbo ya mama yao waliitika wito huu na kusema labbaika Allahumma labbaika, tumeitika ewe Allah, tumeitika. Na ndiyo kauli hile ile ambayo tutaitumia baada tu ya kuhirimia ibada hii ya hija kwa kusema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, na kuendelea. Kwa hiyo tangazo hili baada ya kupatikana, watu wote, kila kiumbe mwanadamu ambaye aliyepangiwa aje kuishi duniani akaitika, lakini kuna wengine hakuweza kuitika wito huu. Kwa maana hiyo akasema faman ajaba hajja biqadri lijaba, yule aliyejibu atahiji kulingana na idadi ya majibu yake. Yule aliyejibu mara moja akasema Allahumma labbaika haj, Allahumma labbaika mara moja tu, basi huyu atahiji mara moja katika umri wake, hata akijitahidi vipi hatakuwa na uwezo wa kwenda tena. Lakini yule aliyeitika mara mbili ataenda mara mbili, na ndivyo hivyo hivyo aliyeitika mara 50 ataenda mara 50. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala abadilishe kadiri hiyo, tuiji kulingana vile ambavyo atatuwezesha, kwa sababu hii ni kadar, na kadari inaweza kubadilishwa kwa sababu mweka kadari ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yaruddu alqadara illa ad-du'a, kwamba dua wakati mwingine inabadilisha kadari. Uliitika mara moja, lakini muombe Allah unijalie miongoni mwa wale ambao nilioitika zaidi ya mara moja, ili akujalie uweze kwenda zaidi ya mara moja. Kwa hiyo wakaitika. Kwa maana hiyo basi, kama itakuwa kuna watu waliitika mara moja na wakatekeleza hiyo mara moja, maana yake hija hii uwajibu wake ni mara moja katika umri wa mtu, kwamba ukitekeleza mara ya kwanza uwajibu umeshaondoka. Baada ya hapo huna uwajibu tena, hata kama utakuwa na mali kiasi gani. Bali ukirudia mara ya pili na ya tatu, mara zote hizi itakuwa ni ibada za sunna kwako wewe. Na tunaposema ibada ya sunna haina maana ni ndogo au inadogeshwa sana, bali inawezekana ibada hii ya sunna ukapata zaidi kuliko ibada ya faradhi ambayo unayoitekeleza, kwa sababu ibada ya sunna ni khiari. Pamoja na kuwa una khiari ya kuiacha, lakini ukajilazimisha kutenda kwa mazingira hayo hayo, Allah anakulipa malipo makubwa zaidi kuliko ibada ya faradhi ambayo inaangaliwa kila kona na kufuatiliwa dosari zote ambazo zilizopo katika ibada hiyo. Kwa hiyo inawezekana ibada ya sunna ikakupa zaidi kuliko ibada ya faradhi. Kwa hiyo tusidharau vitu vya sunna, kama wanavyosema tu ni sunna sunna, kama vile ni kitu kidogo sana. Hata wale wanakaribishia chakula wanaambia ngoja nifanye sunna tu, tonge moja anaondoa, nimefanya sunna. Kwa maana anaona kama sunna ni kitu kidogo sana, kumbe sunna ni kitu kikubwa, kinaweza kikamwokoa mtu kuliko masala ya fardhi ambayo anayetekeleza. Na ndio hivyo hivyo alivyoahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, itapofika siku ya Kiyama, ya kwanza kabisa zinaangaliwa fardhi. Kama ni swala inaangaliwa, ikiwa na dosari dosari nyingi itaulizwa, je, amesha swali swala za sunna huyo? Amesha swali, zinaletwa zile sunna zinakuja kujazia sehemu ya fardhi, unakuwa imekamilika. Kwa hiyo kama ukuwa na ibada za sunna, utajazia nini iwapo ibada zako za fardhi zitakuwa na dosari? Kwa hiyo ibada za sunna pia ni muhimu zaidi. Kwa hiyo watu wakaitika na watatekeleza ibada hiyo kulingana na idadi ya majibu ambayo walioyatoa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa atimmu alhajja wal umrata lillahi, tekelezeni ibada hii ya hija kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maana yake unapotekeleza ibada ya hija kama tulivyotanguliza pale mwanzo, Kwamba uitekeleze kwa ikhlas bila ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo jambo la kwanza, ambao faida ya kwanza tunayoipata katika ibada ya hija, maana kujenga imani yetu ya moyo katika maisha yetu. Lakini faida ya pili ni kule kuonesha ule utumwa wako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo nayo ina faida kubwa sana, kuona kweli Allah ataona umemtumikia vilivyo katika mazingira magumu ambayo unayoyapata. Kuna watu wanadunuliza miaka kadhaa tu kidogo kidogo mpaka inafikia wakati anapata fungu la kumwezesha kwenda hija, lakini katika mazingira magumu kweli kweli, lakini bado umetekeleza. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuvuta, utakuwa karibu zaidi kwa kuona kwamba kweli huyo ameamua na amekubali kuwa yuko chini yangu. Kwa hiyo hija inatusaidia kumfanya mwanadamu awe karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa anaonesha kwamba yeye amekiri kwamba kweli yeye ni mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa akihimilia hija anasema, labbaika bihajjatin haqqan ta'abbudan wa riqan, kwamba nimeitika ibada hii ya hija kiukweli na kwa kuabudu na kwa utumwa zaidi chini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukifikia hapo, maana yake utakuwa daraja ya juu kabisa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini faida nyingine, tanmiyatu nafsi min al-akhlaqi, tanqiyati nafsi min al-akhlaqi al-madhmuma, kwamba ibada ya hija inasaidia kumtakasa mtu na tabia mbaya. Hija inamsaidia mtu kumtakasa au kuitakasa nafsi yake na tabia mbaya, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuthibitishia kwamba yeyote atakaye hiji na hija yake ikakubalika, anarudi nyumbani kwake kama siku ambaye amezaliwa kutoka kwa mama yake, kwa maana hana dhambi hata moja. Kwa hiyo yule asiyekuwa na dhambi, maana yake nafsi yake iko safi, na nafsi safi ndio inamfanya mtu aweze kutekeleza matendo yaliye safi. Lakini nafsi chafu ndiyo inaweza ikamfanya mtu atekeleze matendo mabaya. Inna nafsa la amaratu bisui, nafsi inaamrisha matendo mabaya. Kwa hiyo sio kila nafsi inaamrisha matendo mabaya, bali nafsi chafu ndiyo inaamrisha matendo mabaya. Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema, inna fil jasadi mudgha, hakika katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama. Hili lipo kila mwanadamu analo pande hilo la nyama. Imeitwa mudgha pande hilo, ukubwa wake ni sawasawa na kipande cha nyama ambacho unaweza ukakitafuna na kukimeza. Sio pande kubwa sana, ni pande la kawaida ambayo kama ingekuwa unalila basi ungeweza kulitia mdomoni kwa wepesi na kulimeza. Hii ndio maana ikaitwa mudgha, ambayo inaweza kutafunika. Sasa hili pande la nyama hili anasema idha saluhat saluha aljasadu kulluhu, hili pande likiwa safi basi mwili wa mwanadamu wote unakuwa safi. Wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu, na likiharibika pande hili na mwili wote mwanadamu unaharibika. Kwa maana ya kuwa matendo ya mwanadamu ndiyo kielelezo ya kujulisha kwamba moyo wake uko vipi. Kwa hiyo ukimwona mtu anatenda mabaya, basi ujue moyo wake ni mchafu, na ukimwona anatenda matendo mazuri, ujue moyo wake upo msafi. Kwa hiyo tujilazimishe na tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kusafisha nyoyo zetu sisi wenyewe, kwani nafsi inapofanya matendo mabaya inaingia doa jeusi ndani ya nafsi ile. Kwa hiyo kila maasi unayoyatenda ujue ndo unaingiza doa jeusi katika ule moyo. Kwa maana huo moyo ukienea rangi nyeusi pande zote, kutokana na wingi wa maasi ambao unayoyatenda, wewe hutorudi tena katika Uislamu. Kuingia katika ukafiri ni jambo jepesi zaidi. Lakini Swala zima la kusafisha nyoyo linaendana na matendo mema ambayo unayoyatenda. Kwa hiyo ukitenda matendo mema ndiyo moyo wako unasafika, hata kama ulikuwa na madoa meusi yanaondoka. Kwa hiyo kila ukizidisha moyo ndio unazidi kusafika zaidi. Kwa hiyo matendo mabaya ndio kielelezo cha kuwa moyo wako ni mbaya. Sasa ibada ya hija unapoitekeleza vilivyo mpaka ukirudi, bila shaka utaona kuna mabadiliko makubwa zaidi kuliko vile ulivyokuwa mwanzo. Utakuwa na tabia njema, utakuwa mkarimu, utakuwa mpole, utakuwa kila tabia njema ambazo zipo duniani utakuwa nazo. Kwa sababu mafunzo makubwa, kama tulivyosema kwamba hija ni madrasa, mafunzo makubwa ambayo unayapata ukiwa katika ibada ile ya hija. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha kwa kusema, faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Hii ni Sura al-Baqara aya ya 197. Kwamba yeyote atakaye kusudia na kutekeleza ibada ya hija, fala rafatha, asiseme maneno machafu, matusi, lugha chafu na mambo mbalimbali ambayo yanaonekana kuwa ni machafu katika jamii, hautakiwi kuyatenda katika ibada ya hija. Wala fusuka, na wala ufasiki, ni maasi mbalimbali ambayo hayatakiwi kutekelezwa katika ibada ya hija. Wala jidala, wala mijadala, migongano, khilafu, zote hazitakiwi katika ibada ya hija. Wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah, chochote mnachokitenda cha kheri Allah anakijua. Kwa hiyo kama mambo hayo yalikatazwa katika ibada ya hija, maana yake hata ukiwa nje ya ibada ya hija pia hautakiwi kuwa na tabia hizo chafu. Kwa hiyo kama utaishi katika mazingira ya Maka na ibada ya hija katika tabia njema, hii itakuwa ni funzo na ndiyo itakuwa kitu ambacho kitakushepu kuwa katika mazingira bora. Kwa hiyo hata kurudi, nafikiri hutaweza tena kurudi katika mazingira machafu. Kwa hiyo ibada inasaidia kumshepu mtu kuwa kuondoka katika tabia mbaya na kuwa katika tabia njema. Lakini pia ibada ya hija, faida nyingine, inatusaidia katika kujiandaa na maisha ya akhira. Inatusaidia katika kujiandaa na maisha ya akhira, kwa sababu ibada ya hija si kitu ambacho kinatokea ghafla, bali ina maandalizi makubwa sana. Sasa kama uliweza kuandaa mazingira ya kwenda katika ibada ya hija na ukaweza kuhiji na ukakamilisha, hii itakupa moyo kuona kwamba kama nilivyopata shida katika safari hii ya hija, maana yake hii safari ya kwenda akhera nayo ina shida zaidi. Kwa maana hiyo maandalizi yake yanatakiwa yawe makubwa zaidi. Kwa hiyo ukirudi hapa hutozembea kuandaa mazingira ya safari ambayo unaenda, safari ambayo hautorudi tena duniani. Kwa hiyo hija inatusaidia kumwandaa mtu na kuwa na hima ya kuweza kufanya maandalizi ya akhira ili aweze kunufaika baada ya kufa kwake. Allah asema watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa wattaquni ya ulil albabi, kwamba wekeni maandalizi, fanyeni maandalizi, hakika maandalizi bora ni ucha Mungu. Anakusudia maandalizi bora ni yale matendo mema ambaye yanayepelekea wewe kuwa mcha Mungu na kukunufaisha kule akhira. Kwa hiyo wattakuni ya ulil albabi, na niogopeni mimi enyi wenye akili. Kwamba ametaja wenye akili ndio wenye uwezo wa kufikiri na kuona Allah anapaswa zaidi kuheshimiwa na kuogopwa na kutekeleza yale ambayo aliyoyaamrisha. Lakini faida nyingine ya nne katika ibada ya hija ni ile kumfanya mwanadamu kuweka mizani ya usawa kati ya maisha yake ya dunia na maisha yake ya akhira. Hija inamfanya mwanadamu kuweka mizani ya usawa kwa ajili ya maisha yake ya dunia na maisha yake ya akhira. Kuna watu wanauelewa potofu wa Uislamu na ibada kwa ujumla. Wanahisi kwamba mtu akiwa Muislamu hatakiwi kuishi vizuri duniani, hatakiwi kula vizuri duniani, hatakiwi kuvaa vizuri duniani. Na uelewa huu ulipatikana hata zama za masahaba. Kuna watu walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenda kumuuliza mmoja wa wake zake, hivi Mtume, ibada gani ambazo anazozifanya ambazo sisi hatuzijui, ili waweze kumuiga au wafanye zaidi ya vile, ili na wao wawe daraja ya juu ambayo itakayeweza kuwanufaisha. Wake za Mtume sallama wakawaambia Mtume anafanya ibada zile na zile na zile na zile, lakini namna walipozisikia wakaona hizi ni chache sana, haziwezi zikamfanya mtu awe aonekane hasa ametekeleza ibada za Allah. Labda kwa sababu Mtume yeye amesamehewa madhambi yake yote, na ndio maana anafanya mambo kama haya, kwa sababu aliambiwa kwamba Mtume siku nyingine anaswali usiku, lakini siku nyingine analala. Wakaona ni mara chache sana, kumbe anaswali. Sisi itabidi tufanye zaidi ya vile Mtume alivyofanya. Mmoja akaweka azma kwamba sitoishi maisha mazuri milele, mimi kula kwangu iwe shida, kulala kwangu shida, kuvaa kwangu shida, kila kitu kwangu iwe shida, sina haja ya vitanda wala magodoro, nitaishi maisha haya ya dhiki, angalau niwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine akaweka azma kwamba mimi bwana nitafunga miaka yote mpaka kufa kwangu, sitokula mchana hata siku moja. Mwingine akaweka azma, mimi sitooa wanawake kuanzia sasa, kwa sababu wanawake wanasumbua usiku, mimi nataka kufanya ibada, wao wanasema nataka nikufunike nguo, kwa hiyo sitooa kabisa ili nichape ibada usiku wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasikia, akawatokea, akawaambia, nimewasikia mengi ambayo mliozungumza, lakini mjue mimi ni mcha Mungu zaidi kuliko nyinyi. Naswali na siku nyingine nalala, nafunga na siku nyingine nakula, na naishi vizuri, na naoa wanawake hao mnawaona ambao mliowauliza. Kisha akamaliza akasema, faman raghiba an sunnati falaisa minni, atakayeacha utaratibu wangu huyu si katika sisi, hayuko pamoja na mimi mtu huyo. Kwa maana mwanadamu ataamua kwamba asiwe kabisa duniani na maisha bora, maana yake ameamua kuutesa mwili wake, ameamua kuyatesa maisha yake, na mwili naye una haki ya kutendewa wema kama vile yeye mwenyewe ana haki ya kutendewa wema. Kwa hiyo haitakiwi mwanadamu, kama una uwezo kuutesa mwili wako, kama una uwezo kula vizuri, ishi vizuri, fanya mambo mazuri, lakini usije ukamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ibada ya hija inamuonesha wazi kabisa, la kumbe upo uwezekano wa mwanadamu kufanya ibada na hapo hapo akafanya mazingira ya kuongeza kipato kwa ajili ya maisha yake ya ulimwengu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema, laisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, hakuna dhambi yeyote mukiwa katika ibada hii ya hija kutafuta riziki kwa Mola wenu, kwa maana mipango ya kibiashara na mengineyo, mipango ya halali unaweza ukaitekeleza kipindi ambacho unaenda kufanya ibada ya hija. Usije ukaelewa kwamba kwa kuwa unafanya ibada ya hija hata kubeba vitu vya kwenda kuuza kule uruhusiwi, au kwenda kununua vitu kuleta nyumbani kuuza hauruhusiwi. Hapana, unaruhusiwa kufanya hivyo, ila kwa sharti kwamba kipaumbele katika safari yako hii Iwe ibada ya hija, isiwe kipaumbele ni kwenda kufanya biashara. Kama itakuwa kipaumbele kufanya biashara, ibada yako ya hija haitokunufaisha. Lakini ikiwa kipaumbele kufanya ibada ya hija alafu biashara ikawa inafuatia, Allah atakulipa ibada yako na atakunufaisha kwa yale ambayo uliyoyakusudia. Kwa hiyo kwa tukio kama hili, kwa kauli hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoturuhusu akasema hakuna ubaya mtu kufanya mambo mengine nje ya ibada ya hija kipindi cha hija, maana yake kuonesha mwanadamu hatakiwi kuwa katika hali moja, asiwe kwa ajili ya dunia tu au akiwa kwa ajili ya akhira tu, bali achanganye kwa ajili ya dunia na akhira. Ama faida nyingine ambayo inatupa ibada ya hija, at-taakidu ala ruhi almuwasati baina nnas, ni kule kutilia mkazo hali ya kusaidiana na kuliwazana na kuona watu wote ni kitu kimoja. Pale inapokuwa upo na wenzio katika msafara huu, bila shaka mutasaidiana na kuonana huruma kama vile mmezaliwa kwa baba mmoja mama mmoja. Hivi ndivyo ilivyo. Watu wote wakiwa nje ya mji wao, basi wanakuwa kama vile wamezaliwa tumbo moja, hata kama katika nchi yao wametoka mikoa tofauti. Sasa mazingira haya yataanza hapa hapa, mazingira haya yataanza hapa hapa mnapotoka mpaka mnafika katika ibada ya hija, namna mnavyosaidiana na mnahurumiana mpaka mnarudi. Yale mazingira yatawafanya kwamba bado muendelee kuona kwamba sisi sote ni kitu kimoja, yapata kushirikiana na kuhurumiana na kufanyiana wema wakati wote. Lakini pia kuona kwamba umma huu ni umma mmoja ambao hakuna tofauti kati ya Mwarabu wala Mwafrika wala Mzungu wala Muhindi, bali mtu aliye bora ni yule ambaye aliye hali ya juu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna akramakum indallahi atqakum, hakika ya mbora wenu mbele Allah ni yule ambaye aliyekuwa mcha Mungu wenu. Kwa hiyo hili litapelekea kuona kwamba mimi ni nani bwana, kwa sababu wewe hujui kama ni mcha Mungu au sio mcha Mungu. Mtu anayejisifu mwenyewe kwamba mimi ni mcha Mungu, huyo ni muongo. Mtu hawezi kujua kwamba mimi ni mcha Mungu, kwamba amesha kamisha, kwa sababu ucha Mungu unakuja kutokana na ibada ambazo zitenda. Sasa je, unajua ibada zako zimekamilika? Kwa hiyo usijiaminishe, usijiaminishe ili Mwenyezi Mungu aweze kukunyanyua daraja. Kwa hiyo ibada hii ya hija inatuweka wazi kabisa na kutushepu kuwa katika watu ambao wenye kuhurumiana na kusudia na kusaidiana na kuwa kitu kimoja. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kufanya ibada hii ya hija na atupatishe yale ambayo tunayo ya kusudia na atulipe yale ambayo tunayopaswa kulipwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho kabisa nawashukuru kwa usikilizaji mwema. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.